Safi mtazamaji wangu, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari mbaya kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, kwani Mahakama Kuu imeweza kutupilia mbali ombi na uamuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuufanya ya kwamba shule za serikali ziweze kulipa ada kwa kutumia e Citizen, kwani imeweza kubainika kwamba utumizi wa e Citizen hautaweza kuanza leo hii wala hivi karibuni. Lazima Mahakama Kuu iweze kujadili ili ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto liweze kupitishwa. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kama unavyotizama katika skrini yako hivi sasa, habari hizi zimeweza kuchapishwa na James Smart, mwanahabari maarufu kutoka runinga ya Citizen TV. Aliweza kuhudumu pia katika runinga ya NTV. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba Mahakama Kuu imeweza kutupilia mbali utumiaji wa e Citizen kwa kulipa ada za wanafunzi kama alivyoweza kutangaza Mheshimiwa Rais William Ruto kupitia Wizara ya Elimu. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na utumiaji wa e Citizen kwa kulipa ada za wanafunzi shuleni? Je, Mahakama Kuu imeweza kufanya jambo sahihi kwa kusitisha utumiaji wa e Citizen ama Mahakama Kuu haijaweza kufanya jambo sahihi? Na je, uamuzi wa Mheshimiwa Rais William Ruto utakuwa ni upi baada ya e Citizen kuwekwa wazi kwamba haitaweza kutumika kwa kulipa ada za wanafunzi katika Jamhuri ya Kenya kama alivyoweza kutarajia Mheshimiwa Rais William Ruto? Na mtazamaji, hii ni wazi kwamba vita vya kisiasa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Martha Koome vinazidi kuwa ni vita vigumu vya kutisha zaidi. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kusalia katika YouTube channel hii kwa kusubscribe kwa kupata taarifa zingine hapo baadaye.